Zitakuwa bayana siri.
أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، إخوة الأعزاء، اتقوا الله سبحانه وتعالى حق التقوى، واعلموا أنكم بين يدي الله سبحانه وتعالى موقوفون، وعلى أعمالكم مجزيون ومحاسبون. يقول رب العزة والجلالة في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله تعالى في أيام معلومات. صدق الله العلي العظيم. أحبائي وأحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، فعنواننا اليوم يبث حول الاستفهام: كيف تغتنم من عشر الأوائل من ذي الحجة. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, lakini na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtukufu wa daraja mtume wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, ninakuhusieni lakini pia vile vile nakuhusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha lakini na kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anwani na maudhui yetu ya leo itahusu swali lisemalo: kaifa taghtanim min ashri alawaili min dhilhijja, namna gani utatumia ndugu yangu fursa kutokana na haya masiku 10 ya mwezi huu wa Dhulhijja. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama anatuambia, ala inna lirabbikum fi dahri ayamikum nafahat fata'arradu laha, fahamuni jamani, hakika katika kila siku ziendazo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika miaka mnayoishi kuna masiku ambayo kwenu nyinyi mkiyatumia ni fursa. Fataaradhu laha, jitokezeni katika masiku hayo ili zile fursa mzitumie vyema. Masiku hayo yasiweze kukupiteni hivi hivi bure bure, mkaacha kuyatumia vile ipasavyo kwa mujibu wa maelekezo ya Mwenyezi Mungu na mtume wetu Nabii Muhammadin. Na masiku hayo yapo katika mwaka, Mwenyezi Mungu ameyaweka katika kila mwezi au katika miezi. Ni pale Mwenyezi Mungu aliposema inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah, hakika hesabu ya miezi ambayo anaijua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni hesabu ya miezi 12. Lakini miezi 12 akasema minha arbaatun hurum, miezi hiyo 12 ni minne tu peke yake ndiyo miezi mitukufu.
Ni Dhulqada, Shawwal, Dhulqada na Dhulhijja. Miezi hii mitukufu katika tarehe, historia, hata wale makufari, wale washirikina walikuwa wakiheshimu miezi kama hii ikifika, na ndio maana tukaambiwa Dhulqada asili yake kwamba kanu yatakaaduna anil harbi, wanaweka silaha chini, watu hawapigani kwa kuheshimu miezi hiyo. Na miezi hiyo ndani yake ndio kuna matukufu yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyahusisha ndani ya miezi hiyo. Mwenyezi Mungu ndo maana akatuambia fala tadhlimu fihinna anfusakum, basi msibweteke katika fursa zinazopatikana ndani ya miezi hiyo, hususan hiyo miezi minne. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, musizidhulumu ndani ya miezi hiyo nafsi zenu, mkaacha kufanya yale mambo ya kheri. Miezi hiyo ukifanya la kheri, dhambi unaandikiwa dhambi mara na dhambi litaandikwa dhambi. Msizidhulumu katika miezi hiyo minne iliyohusishwa, ambayo ina vipawa, ina fursa, mkaacha kuitumia vyema kwa kumwabudu Mwenyezi Mungu, kwa kutenda kila aina ya wema ambao anautaka na unamridhisha Mwenyezi Mungu na Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, na mkaacha yale yote ambayo yanamchukiza Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Fala tadhlimu fihinna anfusakum. Miongoni mwa miezi hiyo ni mwezi huu tuliokuwa nao, mwezi wa Dhulhijja. Mwezi wa Dhulhijja toka tarehe mosi ilipoingia, ambapo tunaelekea sasa kwenda kutimiza masiku 10, na ile siku ya 10 ndio itakuwa siku ya Eidul Adha. Haya masiku 10 ndugu yangu yasikupite. Una matatizo yako, una shida zako, una maradhi yako, una majanga yako, una misukosuko, mitihani yako, mambo haiendi vizuri. Embu keti ndugu yangu, simama usiku, fanya ibada. Wanasu niam, hali ya kuwa watu wamelala, wewe simama umwabudu Mola wako ndani ya haya masiku 10. Masiku 10 haya kama alivyosema Mwenyezi Mungu, wayadhkuru smallah fi ayami maalumat, na watu wajitahidi sana kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika masiku haya 10 yanayojulikana. Usibweteke, mlilie Mwenyezi Mungu, fanya toba katika yale uliyomzio, muombe msamaha, fanyeni, ombeanani radhi kwa yale mliokoseana, lakini ombeni maombi yenu, dua zenu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu. Safishieni, safianeni nia, toeni sana sadaka, akthiru mina sadaqat, zidisheni sana kutoa sadaka, zidisheni sana kutenda mema haya na yale. Ndugu zangu Waislamu, hunaka qissatun waqia, kuna kisa ambacho kilichotokea. Yaumu min al-ayyam, siku katika masiku, siku moja kijana mmoja alikuwa anaumwa maradhi ambayo madaktari wamemtibu, ikafika mahala wakashindwa, lakini akhirul mataf, mwisho wa siku kijana akagundulika ana kansa. Kijana yule Ikamchukua huznun shadid, huzni kubwa, wabaka bukaan shadida, akawa analia kilio kikubwa ambacho kilio hicho hakibembelezeki wala kunyamazika. Kijana akajikatia tamaa, anajua tena maradhi ya kansa yeye ndiyo bye bye, hana tena lake kwake yeye, dunia tayari imeshampa mgongo na akhera imemwelekea. Madaktari wakamwambia baada ya kumpima, bwana kijana, una kansa na kansa uliokuwa nayo kutibika haiwezekani, isipokuwa tu tunakutaka kijana mwelekee Mola wako aliyokuumba. Kama Mola wako anaweza akakusaidia, kilichobakia hapa ni kudra za Mwenyezi Mungu tu yake. Akafikiria yuko aliyemuumba yeye na akaumba uhai na kifo, naye si mwingine, na maradhi, naye si mwingine ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akamwambia Mwenyezi Mungu, wewe ndio ulionitoa tumboni kwa mama yangu na ndiye ambaye uliyenisababishia nikakaa nikaishi tumboni kwa mama yangu, na riziki ya tumboni kwa mama yangu wewe ndio uliokuwa unaijua, na hatimaye nimetoka katika maisha ya dunia, mama yangu amenizaa. Mwenyezi Mungu umenipa mtihani wa maradhi, na maradhi haya naamini ni ya kwako, yametoka kwako. Sina la haula li wala quwa, sina mimi wa kumtegemea zaidi yako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sina la manja wala malja illa ilaik, sina maokozi wala makimbilizi isipokuwa kwako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fataqabbal ala ma ana fihi, nikubalie Mwenyezi Mungu katika kila wema ambao mimi nitaufanya, iwe ni asbabu ya Rabbal Alamin ya kuniponya maradhi niliyokuwa nayo. Hapa naona kabisa mbele yangu sina ujanja, sina lolote, sina chochote isipokuwa niko mimi na wewe tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kijana yule akadumu na kutenda wema sana, lakini zaidi ya wema ni kutoa sadaka. Kila anaposikia kuna mtu ana shida anamsaidia. Kila anaposikia kuna jambo la Allah la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye anajitokeza kipaumbele. Kila anaposikia kuna tendwa jambo la dini, yeye anaongoza kipaumbele. Lakini kila anaposikia kuna fakiri, maskini, yatima, yeye yuko mstari wa mbele. Fayaumu min alayam, siku katika masiku, yule kijana ikafika kliniki yake ya kwenda hospitalini. Aliporudi, madaktari baada ya kufanya iktishafu, ya kufanya vile vipimo na kugundua baadaye, wakaona hawaoni tena yale maradhi ya kansa. Waliomwambia kijana wakasema pengine mashine zetu si nzuri, si madhubuti. Wakatafuta na vipimo vingine na mahospitali mengine, kama vile kawaida yetu sisi, unapokwenda kuchukua majibu hapa unaona pana, ngoja nijiridhishe na huku na huku na kule. Vyote vipimo vikagonga ukuta kwamba kijana tena hana maradhi ya kansa. Madaktari wakamuuliza, umetumia dawa gani? Vipi kansa yako ilikuwa wazi kabisa na sasa hivi haionekani nukta wala punje? Kaambia, mbona mmesahau? Sina dawa niliyotumia wala sina daktari bingwa aliyenihudumia wala kunitibia, bali mumesahau, muliniambia nyinyi mmeshindwa, kilichobaki nimtegemee Mwenyezi Mungu kwa amali zangu njema. Kwa hivyo nimejitahidi kufanya amali njema, kupatiliza kila masiku ambayo ni matukufu kwa Mwenyezi Mungu, na mimi nafanya yale mambo matukufu kwa Ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo Mwenyezi Mungu kama si dawa au daktari wa aina yote, Mwenyezi Mungu ndiye daktari mwenye dawa bingwa ya kunitibu mimi mgonjwa. Nimepona kwa sababu nimekumbuka kauli ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama aliposema, dawu marlakum bisadaka, waponyesheni wagonjwa wenu kwa kuwatolea sadaka. Mimi nimepona maradhi haya kwa sababu dawa yangu kubwa ni sadaka, na nimeitumia kutumia katika yale masiku matukufu yaendayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na nilichukua liwazo sana kupitia kwa mtume wa Mwenyezi Mungu Ayub pale aliposema, Ayuba idh nada rabbahu rabbi inni massani dhurr wa anta arhamur rahimin, e Mola wangu hakika mimi, alivyosema Nabii Ayubu kumwambia Mungu, e Mola wangu hakika mimi umenipata ubaya, hamna wa kuutibu ubaya huu isipokuwa Mwenyezi Mungu, wewe ni mwingi mwenye kuwahurumia wale wanaostahili kuhurumiwa. Kwa hivyo nilijiliwaza kwa maradhi ya Nabii Ayubu ambayo aliugua adada sinina wal hisab, na maradhi aliyougua Nabii Ayubu hakuwahi kuugua kiumbe toka alipoyumba Mwenyezi Mungu mbingu na ardhi. Maradhi ambayo alikuwa akiswali, akirukuu, akisujudu, wale funza wanadondoka, kaoza hali ya kuwa anatembea. Lakini alipata subra, alimtegemea Mwenyezi Mungu, alifanya yale ya kheri. Mwenyezi Mungu Subhana anasema fakashafna ma bihi min dhurri, tukamwondolea Nabii Ayub kile alichokuwa nacho katika maradhi yake. Ndugu zangu, kaifa taktanim min ashri alawaili min Dhulhijja, hutuba na anwani yetu ya leo, vipi utayaishi haya masiku 10, utapata nayo thawabu, faida masiku haya 10 ya mwezi huu wa Dhulhijja, ambayo siku ya 9 ni siku ya wenzetu wanaposimama kule Arafa, siku ambayo tarehe yetu sisi kwa mujibu alivyoeleza Nabii Muhammadin tufunge tarehe 9 kutokana na muandamo wa nchi zenu, na siku ya 10 ni siku ile ambayo tunaswali swala ya Idul Adha ambayo Mwenyezi ndio yana katika haya masiku 10. Masiku haya ubora wake, utukufu wake, Mwenyezi Mungu ndani ya Suratul Fajri anayapia kwa kusema wal fajr, na hapa kwa alfajiri inapochomoza, walayali na ashri, na nayapia yale masiku 10 matukufu ya mwezi wa mfungo tatu Dhulhijja, washafi walwatri, na pia siku ya shufa. Siku ya shufa katika hesabu ni zile hesabu zinazogawanyika 2, 4, 6, 8, 10 na kwenda mbele. Na hii siku ya witri ni siku ya 9 katika ile siku aliyotutaka Nabii Muhammadin tufunge. Kwa wale waliokuwa Maka ni ile siku wanayosimama wao Arafa. Allah tabaraka wa taala ndio akasema washafi, na ya pia ile siku ya shufa, siku ya Idi ya kukamilika masiku 10, walwatri, na ile siku ya 9 ya nyinyi mnavyofunga katika nchi zenu, lakini wale watu wa Maka wanaposimama kisimamo kile cha Arafa. Haya ni masiku 10. Mwenyezi Mungu haapii jambo kama sisi tunavyoapia mambo yetu ya kipuzi puzi. Leo ukimwona mtu anaapa hapa sana, ujue jirongo. Dalili ya muongo ni mtu anayependa sana aliyaminu alkadhib, kula viapo vya uongo. Na leo viapo vya uongo watu hawaoni tatizo kuapa wallahi wabillahi watala, kumbe anashuhudia jambo la urongo. Mwenyezi Mungu anapoapia, anaapia katika yale mambo yake matukufu aliyowezesha utukufu, au katika vile vitu alivyoviumba kutokana na mamlaka na uwezo wake.